Sasa Wangwe, nasikia Ruto anasimama pale Shianda anatangazia Kenya mzima ati hii barabara kutoka Lurambi kupitia Navakholo hapa kwenda Musikoma ati imeisha. My friend, kama yeye ni uongo unayo hapa Western, watu wa Nyala wanakuona macho, watu wa Tsotso wamekusikia, watu wa Bungoma hapa wa Bukusu walisikia. Wewe umesema barabara imeisha, utapata kura kutoka wapi? Wewe tembea na wheelbarrow. Sisi hatutaki wheelbarrow hapa, ama nyinyi mnataka wheelbarrow? Na niueleze, Uhuru vile alikuwa kwa Mheshimiwa Musalia aliongea vizuri sana. Anasema hii urais hatuwezi achia jamii mbili, ati ni ping pong. Kikuyu toka, Kalenjin ingia. Kikuyu toka, kwani Savula kuzaliwa na mama? Kwani mama ya Musalia hakuwa na matako mzito ya kuzaa? Ah, waacha hiyo maneno yenu bana. The next non-threatening leader mwenye anaingia kuwa president wa Republic of Kenya ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Siri ya mwisho, mheshimiwa wangu, kabla hajachukua microphone, kule Mululu, Mheshimiwa Rais aliambia Musalia ni wakati wako. Baada ya siku 3 nikakaa na Shinali na Mheshimiwa Wangwe, nikaonyesha Mheshimiwa Uhuru amenipigia, akasema mimi Mheshimiwa Wangwe, Shinali, turudi mashinani, tupange watu kule chini, wachukue vitambulisho, warejese, na Mudavadi atoke Western, aende Mombasa, aende Garissa, aende wapi, atafute kura. Mnakubali mimi na Wangwe tulidi campaign huku? Wangapi wanakubali Musalia aende nje? Na hii yangu hii ya ndogo ndogo hii ya gava na hii mnipatie. Asanteni.
Tumezaa kijana yetu. Mnamuona si amekaa hapa? Ameumbwa ama hajaumbwa? Si mmelea yeye, mmelinda yeye, mmesomesha yeye. Mtakubali mwingine amdunishe? Sasa nyinyi mnaendorse Mudavadi aende mbele ama amuendorse yeye? Mnaendorse Musalia Mudavadi? Mnasema aende? Mko tayari kusema Mudavadi achukue uongozi wa nchi ya Kenya? Watu wa Navakholo, watu wa Kakamega, watu wa Western, jipigieni makofi. Hakuna endorsement nyingine Mudavadi anataka. Nyinyi mmeendorse yeye, chama cha ANC kimeendorse yeye, wengine bado wana gamble gamble kucheza huko ati wa apply wafanye nini, sisi tushamaliza. Si namna hivyo? Mna release Mudavadi aende Rift Valley. Mna release yeye aende Coast. Mna release yeye aende Eastern na kila pembe ya Kenya. Nyinyi ni watu wazuri, jipigieni makofi. Hii ni declaration. Hii ni declaration ambayo imetoka katika Bunyala. Na Banyala wamesema. Si namna hiyo Banyala? Si mwabolere.
Luhya leaders, viongozi wa kutoka hapa Uluhyani, wale mmechaguliwa, muwe watu wa kuaminika. Mambo naona leo unasema hii, mwaka ujao umebadilika, unaimba hii nini na nini. We must sing one language and let people know us tumesimama namna gani. We don't want to see leaders kesho unaimba wimbo hii, umebadilika, siku ingine wimbo ingine, siku ingine tena. You are confusing these people. If we sing one thing as leaders, tutakuwa tu vile hao wananchi wanataka. Sisi we are the people who are causing a problem hapa, kwa sababu mambo unaongea leo, kesho utaongea ingine tofauti. Unaimba kita hii, kesho ingine unaimba kita ingine.
Mheshimiwa Musalia 2013, wewe ndio ulinipa tikiti nikaingia bunge. Hii siasa naongea, wewe ulipanda 2013. So I owe you. I know ulinishika mkono 2013. But hapa mbele pia mimi nitakushika mkono inshallah. We have to hold each other's hand. Mimi kama mjumbe wenu nasema hatutaki mambo ya wheelbarrow. Kwa sababu ukisema unaenda kubeba mchanga, ujaze ujenge nyumba na huna pesa ya kununua huo mchanga, hiyo ni bure. Wheelbarrow itakuja kubeba mchanga yenye umetoa wapi pesa ya kujaza kwa hiyo wheelbarrow? Kwa hivyo ni muhimu tuambie wananchi ukweli kwamba sisi watu ya Navakholo tumesema goodbye kwa wheelbarrow. Hatutaki hiyo. Na kama wheelbarrow itakuja, Mheshimiwa Musalia, ikuje kwako. Ikuulize wewe Mheshimiwa Musalia, tunataka kwenda kwa Wangwe kule Navakholo. Tutachukua nani tukalishe kwa hii wheelbarrow akupigie kura? Hiyo itawezekana kama itakuja through you. So we have said we don't want mambo ya wheelbarrow. We want to look at things isimame.
Tuko na Musalia Mudavadi wetu hapa.
Huyu ni mtoto wenu, mnamjua. Hii Kenya yetu ina ugonjwa mingi, a lot of is a patient. Na mimi natoa tu ugonjwa 4 ya Kenya, na yote inaanza na U. Ugonjwa wa kwanza Kenya tunayo hapa ni uchumi. Uchumi tuko vibaya. Ugonjwa wa pili ni umoja. Umoja na ukabila. Ugonjwa wa tatu ni ufisadi, corruption. Ugonjwa wa nne ni ugonjwa ambao mnajua hata imenifanya nimevaa kitu hapa. Sasa 2022 tutakuwa na vacancy in the office of the President of the Republic of Kenya. Na ndugu yetu ameapply, mwenyewe amesimama na akasema anataka apatiwe hiyo nafasi. Sasa mimi naambia watu wetu wa Navakholo na Kakamega kwa jumla, ukiwa mgonjwa enda kwa daktari ule atakutibu. Si tunataka daktari ambaye atatibu uchumi wa Kenya, atatibu umoja, atatibu hii magonjwa na ufisadi. Na mimi nasema vile naona ni ndugu yetu Musalia Mudavadi. Nyinyi watu wa Navakholo na Kakamega muingie kwa nyumba yetu, tusaidie ndugu yetu 2022.
Mimi nasema tu, let
Ndenyanga khubasaya khumasikamo nimuyanza, give it one more try. One more time. I beg you, I come in humility. I come on my knees to beg the Luhya, please, this time round, if our brother is on the ballot, give him all your votes. All your votes. You will have lost nothing. But instead, you will have given yourself dignity. Let us give ourselves dignity by voting for Musalia, by giving him strength. We should not even campaign in Matungu. Matungu should be a Musalia Mudavadi seat automatically to help him bargain and strategize for 2022.
us be united. I am ready. Are you ready? I am ready, but are you ready? Mbe tayari? Rugendo runo kuragenda hala. Hebu nione kwa mkono kama mnasema ukweli. Asante sana. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema tushikane, tubadilishe taifa letu. Tuchague viongozi ambao wana maana. Tuchambue kiongozi kabla hatujatumbukiza kura kwa ballot box. Tusiweke kura alafu tuchunguze kiongozi baadaye. Interrogate and then vote. Do not vote and interrogate later. Hii ndio message mimi nataka ingie kabisa kwa ndugu zetu. Na mimi nawaambia tukifanya hivyo ushindi utakuwa wetu. Juzi tukiwa hapa Matungu, wakati tunasindikiza Mheshimiwa Murunga, Deputy President alikuwa pale akasema wameamua kwamba shares za Mumias watapeana kwa watu wa Kakamega for free. Mimi nakuuliza, kama Mumias imelala, it is bankrupt, mashine haisiagi, imekwisha, alafu nakwambia watakupatia shares za Mumias for free. Ujanja wa ajabu huu. Mbona hatupatii shares za Safaricom for free? Mbona hatupatii shares za KCB for free? Wanatuahidi shares za bure kwa factory ambayo imekufa. Sasa sisi kama jamii ni lazima tuchanuke. Na ndio kwa sababu nawasihi kwamba hakuna njia nyingine bali tuende kwa urais wa Jamhuri ya Kenya. Tushikane tuende mbele. Hii mambo ya tukifika pale kuna watu wanaingia kwa Waluhya, wanaambia Mluhya huyu, wewe simama, wewe simama, wewe simama, wewe simama. Yaani wanataka kwa eneo ya Western Kenya tusimamishe wengi.
Na kule kwengine hawafanyi hivyo. Lakini hapa wanaambia kila mtu Ibunyara, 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 wewe simama. Hiyo ndio karata wanatuchezea. Yaani tuonekane sisi hatuwezi kuwa kitu kimoja. Lakini kule kwengine wanakubaliana wawe mtu mmoja.